Wa Simamia TV, lakini pia ambao unafuatilia simamia.com. Jina langu mimi ni Anko Jina, kipindi ni Neno la Uzima, ambapo katika siku ya leo tumekuja katika kanisa la EAGT Kabanga, ni katika wilaya ya Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Nyuma ya kamera yuko Mwafrika, lakini kwenye anahakikisha kwamba tunang'aa namna hii ni Auntie Julie. Kwa hiyo kama wewe pia una kanisa lako, una huduma yako, unatamani siku ya ibada tuje kushiriki pamoja na wewe, unaweza kutafuta kwenye namba ambazo zinapita chini ya video hii, lakini pia unaweza ukafika katika ofisi zetu ambazo zinapatikana katika kata ya Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera. Ukifika tu stendi ya Kabanga huko jirani, opposite na stendi hiyo ya Kabanga. Tafadhali tufuatilie katika ibada ya leo ili uweze kubarikiwa nasi. Ubarikiwe sana na Mungu akubariki.
Sharti kubwa la Mungu, hata kama ungekuwa umenisingizia hapa ukalisema mbele ya umati huu, siwezi kujitetea, si ndio jamani?
Amen.
Hata Yesu alikuwa na uwezo wa kujitetea, alikuwa na uwezo wa kurudisha kofi na teke, alikuwa na uwezo wote, lakini ili anipate mimi niliyekuwa ngangari, alinyenyekea mpaka akakubali kufa. Hapo unaweza kumlaumu, mbona hajitetei? Na mtu mwingine pale alisemaje? Si unasema wewe ni mwana wa Mungu? Hata Yuda alisemaje? Nilijua kwa vile ni mwana wa Mungu ana uwezo wote, nimechukua hizo pesa tu kwa tamaa, lakini nilijua kwamba hawatamuweza. Kula hela maliza, lakini nikinyenyekea ni uwawe na ukomboa ulimwengu. Yesu alijua ambacho yumo anafanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna huduma isiyopingwa, hakuna huduma isiyopigwa vita, lakini sharti tunyenyekee. Tumejazwa Roho wala sio mvinyo. Haleluya.
Amen.
Ile kusema kwamba aha, na mvua Yesu namfanya kama koti namuweka kwenye msumari, halafu nikuonyeshe kwamba niliwahi kubeba mume wa watu, kwamba niliwahi kupigana, kwamba niliwahi kufanyaje, kwamba ninaweza. Unanijua, unanijua, unanijua. Hapo hatumo. Tumejazwa Roho wa Mungu, hatukujazwa mvinyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwenye mvinyo kuna ufisadi wa kila namna, kuna malipizi ya kila aina, kuna jinsi unavyoweza kujitetea mpaka unaumiza watu, lakini Mungu anachokitaka kwetu haki, rehema na unyenyekevu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huwezi kuwa mnyenyekevu bila kujazwa Roho. Huwezi kutenda haki bila kujazwa Roho. Bora unasema kwamba bora nijitetee, kesho ndio utajua kwamba nimeokoka. Kwa unajua kwamba waliookoka ndio watujitetee, lakini tunatakiwa kuwa wanyenyekevu mpaka kufa. Amen.
Amen.
Mugihanga zumubwira ntabyo nyumvako. Haijalishi umesema kweli, haijalishi umenisingizia, ntabyo nyumvako. Hautasikia neno kwangu la kulalamika wala kujitetea. Ninao kwa sababu nina Roho wa Mungu ambaye ni mnyenyekevu ndani yangu. Siwezi kumtimulia vumbi.
Mimi nimesimama hapa kumshukuru Mungu kwa matendo aliyonitendea. Ilikuwa tarehe 19 mwezi wa 12, Mungu alinibariki mtoto wa kike. Jina lake anaitwa Abigaili Mzalendo. Kwa kweli namshukuru Mungu, pia nawashukuru wana maombi kwa kuniombea. Mungu awabariki.
Mimi naitwa Moses, ni mtoto wa mwisho wa Mama Daudi. Nipo hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyonitendea. Mimi ni kijana ambaye nimemaliza kidato cha 4 mwaka jana. Kabla ya kufanya mtihani wangu wa taifa, kama wiki mbili mbele ndio tulikuwa tunaanza. Mkono wangu wa kulia ambao natumia kuandikia mtihani ulivimba. Sikujua nini kilisababisha, lakini nilijitahidi nikaenda hospitali wakapapasua pale, lakini damu ilitoka, lakini uvimbe ukupungua. Ikabaki hivyo hivyo, siku zikaenda, ikabaki kama wiki moja tena tunafanya mtihani siku Wiki ijayo. Nilishtuka, nikajua labda pengine naenda kurudia, lakini nikasema Mungu yupo. Nikamshirikisha mama yangu, mimi nilikuwa Dar kule. Nikamshirikisha mama yangu, mama alikuja kulishirikisha kanisa, na nawashukuru sana wanakamati kwa kuwa mliniombea. Siku ilipofika shetani aliaibika kwa sababu mkono ulivimba, sio sana, ulipungua, lakini kiukweli niliweza kuandika, nikafanya mtihani. Tofauti na siku za nyuma nilikuwa siwezi hata kula kwa kuwa mkono ulikuwa unauma sana. Lakini siku hiyo niliandika nikafanya mtihani, tena niliwapita hadi wale ambao walikuwa wazima. Namshukuru Mungu kwa kuishia hapo tu. Na jana matokeo yametoka, kiukweli nimefaulu, namshukuru Mungu.
Mtazamaji wa Simamia TV ambaye umekuwa ukitufuatilia tangu tulipofika mahali hapa katika kanisa la EAGT linalopatikana katika kata ya Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Jina langu mimi ni Uncle G, lakini nyuma ya kamera yupo Mwafrika, nyuma ya taa pia yuko Auntie Julie. Na kama ambavyo unaweza ukashuhudia ni ibada inafungwa namna hii, mchungaji akiwa anafanya maombezi kwa ajili ya watu wenye shida mbalimbali. Kushukuru kwa kuweza kufuatilia kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka hivi tunavyohitimisha. Endelea kufuatilia vipindi ambavyo vinapatikana Simamia TV na Simamia.com, lakini pia unaweza kuleta biashara yako kutangaza na Simamia TV. Lakini kuna wengine ambao mna makanisa, mnatamani timu ya Simamia TV ije kushiriki ibada pamoja na nyinyi. Sisi tuko tayari na tunaomba uweze kutupigia kwenye namba ambazo zinapita katika video hii, lakini pia unaweza ukafika katika ofisi ambazo zinapatikana Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Nikushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia na nikutakie wakati mwema.